Kipindi na wakati kwanza, mada ya kwanza imefika, kama alivyosema rafiki yangu Daniel aka yake Smoker, ambayo sitaki kuingia ndani maana yake, lakini inahusiana na moshi nadhani. Kanki, tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada inayosema je, wakazi wa Bagamoyo wanachangamkia fursa za uwekezaji? Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji na uwezeshaji Dr. Mary Nagu alitaja kwamba wilaya ya Bagamoyo ni sehemu ambayo ina fursa nyingi sana za uwekezaji, na cha kushangaza ni kwamba wazawa hawawekezi sana, hawachangamkii hizi fursa kama watu kutoka nje. Kwa mfano nje namaanisha mikoa mbalimbali au nje ya nchi.
Naam. Yeah. Ukiangalia Kanki ya mahoteli makubwa mengi ambayo yako Bagamoyo hajamilikiwa na wazao wa Bagamoyo. Ukiangalia hata sehemu za M-Pesa, mimi tunatumia sana M-Pesa, huduma ya Voda ambao ni ndugu zetu. Wengi wanaozimiliki hata hizi M-Pesa centers.
Wametoka wengine Dar es Salaam, wametoka Moshi.
Wazawa. Hata sijui sasa bodaboda, hata hizi fursa za bodaboda vijana wengi sijui kama ni za kwao au ni za nje, lakini yote hayo tutaangalia Bagamoyo, tutaidadavua, alafu tutazitaja fursa kama zipo. Watazamaji mnaoangalia mnaweza mkasikia mkaja mkawekeza huko. Kwa hiyo ndio faida ya mada hii.
Kweli kabisa.
Brother, wewe unafanya shughuli gani hapa Bagamoyo?
Mimi shughuli yangu ni bodaboda.
Kumbe nimegusa kabisa nyumbani. Hii bodaboda, fursa hii uliisikia wapi? Kitu gani kikuwezesha uingie kwenye sekta hii? Uliona wazao wenzako wa Bagamoyo wanafanya? Tupe history.
Sababu bodaboda niliamua kufanya kwa sababu niona kuna kipato fulani ambacho kinaingia, au sio bwana? Kile kipato naona kinanisaidia kwa njia nyingine,
Ulipata wapi hili wazo?
yaani ili wazo kwa wenzangu ambao ni bodaboda vile vile.
Wadaa wa pwani,
Wewe ni mzawa?
Wa pwani hapa hapa pwani.
Wewe ni mzawa wa hapa hapa?
Mimi ni mzao hapa hapa pwani.
kabila gani?
Mimi Mzigua.
Wewe?
Familia yako yote iko huko, na hii bodaboda unamiliki wewe mwenyewe.
Iko huko. Namiliki mimi mwenyewe.
Sasa kama mzao, ukiatathmini vitega uchumi na fursa zilizokuwepo, ngapi zinamilikiwa na wazawa kama nyie na ngapi zinamilikiwa na wageni?
Au kwa kiwango gani?
Yaani
Kikubwa ama kidogo?
Okay, sio lazima namba, you're right.
Kwa kiwango gani?
ni chache sana ambazo zinamilikiwa na wazawa. Nyingi ni wageni ambao wanamiliki kama vile mahoteli. Yaani wazawa wenyewe wamejificha kiundani kwa sababu hawana ile support au tuseme kuna kitu fulani ankara hela kidogo
Kwa nini?
Ankara capital mtaji yani.
inakuwa inapiga chenga, afu kuna kitu ile elimu, huwezi kufanya kitu bila kuwa na elimu.
Yeah.
Hapa kuna fursa nyingi sana kutokana na kiwango hadi kiwango, ndio maana inakuwa inatofautiana, kwa sababu sometimes kwanza kama hapa Bagamoyo kwanza mzunguko wake wa hela ni mgumu sana kupatikana. Na kitu kingine hapa kwanza, hapa kuna umwinyi.
Ukisema umwinyi unamaanisha nini kwa mtu ambaye anasikia neno kwa mara ya kwanza?
Wazawa huku wengi sana ni watu wa kujibweteka. Umeona, na ndio maana hata katika fursa nyingi ambazo zinafanyika na watu kama sisi ambao tumekuja huku.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi shughuli yangu kubwa sana ni muziki. Napiga muziki na nimemaliza chuo cha sanaa pale sasa hivi.
Una muziki wako?
Wewe ni mzawa hapa au?
Mimi nimekuja.
Kwa una vifaa vyako unapigisha muziki unapata kipato.
Hamna, tuna vifaa vyetu kwa mtu. Vipi?
Lakini mnafanya hiyo biashara. Na inalipa vipi hapa Bagamoyo?
Inalipa ndo kama hivyo, kesho kesho kutwa inabidi tuende zetu Zanzibar kufanya show nini.
Safi. Wewe kama mzawa hapa ambaye uko hapa, unaona hizi fursa nazo unaziona au kwa wazawa hatuzioni, tumezoea sababu ni mazingira yetu?
Pia kwa upande wa elimu tofauti kabisa, kwa sababu watu wenyewe naona wasomi, yaani bado hawajajikita kabisa katika elimu, tofauti na watu wengine. Ndio maana wenyeji wa huko nje huko wapo, yani rahisi sana kuja huku kwetu kutawala kuzidi wenyewe kujitawala.
Nikisikiza maelezo ya dadangu hapa ni kwamba wazawa wa hapa wanajibweteka, wanakaa. Unaona kwa nini?
Kwamba asilimia kubwa ukicheki wengi hawana elimu. Unaona, ndio maana hata ukicheki huku kuna vitega uchumi vingi tu, unaweza ukaanzisha kitu chochote ukatoka kimaisha, lakini ukicheki ni wageni ambao wanatoka sehemu mbalimbali ndio wanakuja kuwekeza, kwa sababu wa huku wazao huku, kama alivyosema kamkubwa kwamba kuna umwinyi, unaona, kwa wao washazoea tu ada kutumikishwa, kutawaliwa basi.
Kuna sawa, kuna fursa ndogo ndogo ambazo unaweza ukamchangamkia kama hivyo za dereva wa bodaboda, vitu kama hivyo ndo katika fursa ndogo katika hii hapa Bagamoyo. Pia katika baadhi ya fursa nyingine ambazo nimeona watu wengi sana wamejiengage na wakizifanya, upishi, mamalishe. Naona wakazi wengi sana wa Bagamoyo kazi yao kuu ni umamalishe, kupika pika basi, wala hawawezi kufanya zile kazi nyingine zaidi ya bodaboda na upishi, mamalishe.
Wakati kuzama ndani umefika, hebu tuzame ndani tumsikie mtaalamu afu turudi na kuongea na Watanzania.
Uwekezaji uko aina nyingi tofauti.
Kwa sababu kuna uwekezaji ule wa kawaida, kuna uwekezaji ule mkubwa. Bagamoyo kama Bagamoyo, kwanza jina tu ni maarufu Bagamoyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana katika uwekezaji kwa Bagamoyo pale, unaona, kwa sababu Bagamoyo kama Bagamoyo, kwanza kuna barabara kubwa ambayo ni ya lami inapita, ambayo inaunganisha kutoka Dar es Salaam Tanga, ambayo pia unaweza ukapitia Bagamoyo kwenda unaenda Morogoro. Ni sehemu ambayo ni nzuri pia katika uwekezaji. Alafu Bagamoyo ni sehemu nzuri hata kwa kilimo. Kuna mto Ruvuma umepita ukanda ule wa nani wa Bagamoyo, na ukipita yale maeneo ya mto ule, ni mto ambao hukaukiwi maji, ni sehemu ya uoto wa asili sana pale, kwamba unaweza ukalima mazao yoyote pale na wakati wowote ule na yakaendelea kustawi. Kuna wavuvi wanavua pale, kuna samaki. Kwa hiyo kuna nani nyingi sana katika Bagamoyo. Uwekezaji yani au ujasiriamali ni sehemu nzuri sana ya kufanyia biashara Bagamoyo. Mi naona sijui niseme viongozi labda hawaelimishi kwamba bwana ukifanya hivi tunaweza tukatoka kwenye hatua hii, au labda ni nature ya watu, lakini inatakiwa tutoke huko. Mimi natoa ushauri kwa sekta pia za haya mambo wanaohusika na mambo ya ukopeshaji kwamba watoe elimu, waelewe kwamba unaweza ukachukua mkopo, sio mimi tu peke yangu kwamba naweza nikachukua mimi kama mimi mkopo. Mnaweza mkawa kikundi, mkaorganize bwana, tuweni kikundi tukope mkopo mkawa na biashara hata ya pamoja, sio kwamba unaweza ukachukua biashara huyu mkafanya mradi leo, kesho mnaweza mkapata mkopo mkubwa, mkawa watu wakubwa na mkawa mnaongeza nani, I mean mkakuza mji wenu, kwa sababu kusema kwamba kuna kitu kimoja tu kwamba ndo kinakopesha Bagamoyo inategemea pia na mwamko wa nani wa watu wa pale. Kama mwamko huko mdogo kweli, hata mabenki au nani inakuwa ni ngumu kuwapelekea miradi au kuwapelekea sehemu za mikopo kule kwao.
Tumeibuka kutoka zama ndani, sasa mada inaendelea.
Wapo ambao wanajituma na wapo ambao wametegemea waume zao, kwa sababu actually mwanaume anajua labda mimi nitaolewa, si ndio? Kwa hiyo anakuwa hana mwamko wa kutoka kufanya kitu kingine. Lakini tunaona wengine wanapika mama ntilie, wanafanya kazi ndogo ndogo, yani wanajituma, umeona. Lakini kuna baadhi ya wao hawajawa na mwamko huo.
Wakazi wengi unajua wa Bagamoyo kielimu bado wako chini sana. Kwa hiyo mtu asiyeelimika ni mara nyingi sana kutaifisha mali yake kuliko yule ambaye ameelimika, kwa sababu yule aliyeelimika anajua aitumie vipi. Sasa yule ambaye hajaelimika unakuta ndo kama hivyo, anauza ardhi, wakati ile ardhi angeiacha ingemsevu maisha yake yeye hata na wajukuu zake na vitukuu pia.
Sisi wazaliwa Bagamoyo kwamba hatuna elimu, hapana. Elimu ipo, lakini tatizo la upande wa Bagamoyo tayari ule utalii tumefanya kuutumia kivingine kabisa, kusubiria aina moja inaitwa madodo. Nikisema madodo ni hao wazungu wanaotoka nchi nyingine kuingia katika Bagamoyo, kwamba akifika wale watu kwamba sisi tumeshazoea kwamba nafuga rasta, sifanye kazi, natengeneza gredi rasta, ili yule mzungu akija mimi atanipenda tu, nitasepa naye. Ehe, lakini pale sana tunakuja kujikuta kwamba tunajibweteka, tufanye kazi, hatufanyi kazi, kwamba zile rasilimali za kwetu watu wengine wanakuja kuzitumia na wanavuna na wanasepa. Kwa hiyo Bagamoyo itabaki kuwa kama ni historia ya kitalii, lakini katika upande mwingine wanaochukua pesa ni watu wengine kabisa, tofauti na watu wa Bagamoyo. Kila kitu kipo, kuanzia hoteli, kuanzia samaki, kuanzia mpaka upigaji wa ngoma, vipo.
Brother Suluhisho, kitu gani kifanyike ili kuhamasisha wazawa kuchangamkia fursa za uwekezaji?
Ni kuachana na uvunjo, kwamba nazungumzia uvunjo ni kama uvivu fulani na kujikwamua kimaisha, harakati za mtu mweusi, sababu kama tunavyoelewa mtu mweusi kila siku ni harakati, unajua kwamba acha kujenga mijengo sio.
Tujitume, tukae chini tufikirie mambo gani tufanye yaweza kutuwezesha katika maisha. Hilo ndio jambo la msingi.
Wonderful.
Wewe
Tuamke wanawake, tujishughulishe na tuone pia mifano kama wao wageni wanaokuja, kama mtu kaja kanunua shamba na kapanda mazao yake na kavuna. Kwa hiyo yani tuone wivu, kwa nini huyu afu sio mzao hapa kafanya hivi na hivi, inabidi tuamke tu.
Anza kununua ardhi. Wewe hujawahi kupata 300,000 toka uzaliwe
Nimeshapata sio 300,000 na zaidi, na mashamba mawili.
na zaidi. Mashamba mangapi unayo? Safi, unaona huyu brother yupo. Pata kwanza ardhi, alafu mambo mengine ya wawekezaji watakufuata wewe.
Mjanja. Safi kabisa.
Wawekezaji watakufuata wewe. Ukiwa na ardhi ya kutosha watakufuata wewe. Lakini bling bling bling, kofia umevaa young money, cash money. Sorry B12, born to shine every day. Sawa, you're born to shine every day. It's okay. Lakini yeye ana make money kijana. Mwingine ana make dope. Naelewa maana dope wewe.
Fursa za uwekezaji ziko nyingi sana. Kuna taasisi binafsi zinatoa sana mikopo. Wanawake, kuna vile vikundi vinaitwa vikoba. Jiingize.
Changamka.
Jiingize, dumbukia hivi utatokea mbele vizuri. Zama, zama ndani.
Na kingine kwamba kabla tunajua muda unaenda, lakini vijana na nyie mnakaa mnabweteka sana. Wewe ukishafika miaka 15 amka. Kama ni mtu wa kiume amka. Wanaume wa siku hizi, tafsiri ya wanaume imebadilika kuliko babu zetu. Siku hizi wanaume ni kwa sababu una kifua na ndevu. Hiyo sio wanaume. Wanaume ni kumiliki ardhi yako, utatunza vipi familia. Hata kama hujaoa, mama yako unamheshimu vipi? Unampelekea hata mzigo wa hata kilo nusu kilo ya mchele, lakini umeifanyia kazi, huo ndio wanaume. Lakini kama wewe kijana, hongera kwa mwanaume.
Big up.
Una kazi yako. Kaka, hongera kwa mwanaume. Tafuta ugali. Safi, hiyo ndio tunataka kwa Bagamoyo. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada pili.